Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba ikiwemo ni kwamba tukizingatia kwamba Harmonize bwana ameshaachia track ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Utamu Remix, ambayo hii bwana ni ngoma ya vijana ambao wako katika game ya Bongo Flava wanaofahamika kwa jina la Mabantu, ambapo bwana Mabantu bwana wameachia hiyo ngoma sasa hivi ina takriban mwezi mzima, lakini siku ya jana, siku ya juzi sorry, ndio waliachia audio and then jioni wakaachia video, na ngoma bwana imepokelewa vizuri. Kwa sasa bado iko namba moja on trending na inafanya vizuri kweli kweli. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo bwana, ni kwamba kumekuwepo kuna mixed feelings kutoka kwa mashabiki na baadhi ya watu. Kwa mfano kuna baadhi ya watu wamemlaumu kwa namna moja au nyingine Harmonize kwa kufanya maamuzi ya kufanya kazi na vijana hao wanaokwenda kwa jina la Mabantu, wakidai kwamba bwana Harmonize bwana haendani kabisa na vijana hao Mabantu, kwamba Mabantu bwana kama vile ni vijana ambao bado yani uwezo wao ni mdogo sana, ni wasanii wachanga, hawakupaswa kabisa kufanya kazi na Harmonize. Lakini kwa yeye mwenyewe Harmonize bwana aliamua kufanya hivyo kwa ajili pia ya kuwasupport Mabantu, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba bwana ni vijana ambao kiukweli wanajitahidi sana, ni kila kadri ya siku zinavyozidi kwenda ni kwamba wanazidi kutoa kazi nzuri. So Harmonize bwana akaamua wa support na imekuwa ni kitu kizuri, lakini kuna baadhi ya watu wamekuja wamezungumza, wameweka maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hiyo situation. Sasa hapa leo kwa mfano kuna jamaa anakwenda kwa jina la Abu Kibanga. Abu Kibanga bwana amezungumzia hii issue na akadai kwamba Harmonize kitu alichokifanya ni kwamba hakikuwa sawa katika swala zima la kufanya kolabo na Mabantu, kwa sababu Mabantu bwana ni kwamba muda wao umepita na vitu vingine kama hivyo. Nadhani yeye labda hakuzingatia swala zima la kwamba vijana hawa bwana wameachia hiti hivi karibuni, na hata hivyo kazi ambayo amefanya na Harmonize, hiyo remix ya wimbo wa Utamu remix, ni kwamba umepokelewa vizuri mno, yani mashabiki bwana wameupokea vizuri, na ndo maana nimekuelezea kabisa kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo mpaka sasa hivi hapa iko namba moja on trending kule YouTube. Sasa Abu Kibanga bwana wakati anazungumzia issue za Mwijaku na vitu vingine kama hivyo, moja kwa moja bwana aligusia na hili swala la Mabantu, yani issue ya Harmonize kufanya kazi na Mabantu. Pia vile vile alimlaumu Harmonize, alitoa lawama zake kwamba Harmonize bwana amekuwa akiahidi sana watu, lakini amekuwa akiwaahidi sana mashabiki zake, lakini katika swala zima la kuachia kazi au kutekeleza ahadi zake imekuwa ni utata. Hebu msikilize hapa Abu.
Oya Konde Boy, unajua kuna muda bana unatuvuruga sana mashabiki zako, kwa sababu kama huu mwezi wa 12 ushatuahidi tarehe 5 utatoa EP ya Angela, hakuna EP ya Angela. Ukatuambia kuna video ya ni wewe itatoka ya wewe ambao umefanya na Kiri, hakuna video ya ni wewe. Kuna nyimbo ulisema ukirudi tu kutoka Marekani kuna nyimbo utafanya na 20% sijui, hakuna nyimbo. Umeshanielewa bana. Sasa hivi unaanza kwa promote tena mabantu, watu ambao tayari walishalala. Mabantu wa nini? Yaani sasa ufanye ngoma na makomando sasa hivi akina Muki. Mabantu mbona sio level zako wale mabantu? Eh? Yaani unatuvuruga sana mashabiki zako. Sasa hivi hata kwenye upande wa kuswitch bro ni zero kabisa. Yaani mnyonge mnyongeni sifa zake mpeni. Nakumbuka kipindi cha Mama Paula bana, kiukweli ulikuwa una switch sana bro. Ulikuwa unapendeza. Lakini sasa hivi hamna kitu bro. Yaani sielewi kabisa, naona Konde umebadilika, ahadi zimekuwa ni nyingi, mambo ni mengi, mara una ngoma na MB Dogg, mara sijui kuna nini, mara tarehe 31 sijui funga mwaka, yani vitu ni vingi. Yaani mwezi wa 12 hata kama tungeugawa kila siku moja ufanye tukio.
Yeah, so hizo zilikuwa ni baadhi ya maoni ambayo yalitolewa na Abu Kibanga kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea sasa hivi katika career ya Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo hiyo nilikuwa nataka nikuonyeshe tu kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa au ni mashabiki kabisa wa Harmonize walikuwa kama vile hawakulielewa hii, hawakuelewa au walikuwa hawajaunga mkono swala zima la yeye Harmonize kufanya kazi na Mabantu. Lakini all in all ni kwamba hii kitu bwana imekuja ime turn out great na video imefanya vizuri, ngoma imepokelewa vizuri, na pia vile vile imepush, yani amesupport, yani amewasaidia sana vijana wa Hapa hapa Tanzania au Mabantu. Lakini ukiachana hilo bwana, ni kwamba sasa leo bwana Harmonize ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na ngoma hiyo hiyo ambayo amefanya na Mabantu, ambapo amewataga, ameweka picha ambayo picha hii bwana ukiiangalia inaweza ikawa inaeleza kwamba show bwana, ngoma ile ya Mabantu bwana, ni kwamba Harmonize ameamua kufanya collab kwa ajili ya kuhakikisha kwamba akienda kuperform inaleta vibe na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ile ngoma bwana imetrend kwa takriban mwezi mzima, na yeye pia amekuja kuifanyia remix. Kwa hiyo basi ameona kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo anaweza kazitumia akiwa on stage. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameposti hiyo picha ikiwa inaonyesha vijana wana perform, alafu vibe ni la hali ya juu, kuna mmoja ameruka hewani, alafu akaandika kwamba ngoma yenyewe ya Mabantu ngoma yenyewe Mabantu amekushirikisha uwanjani sasa. Yaani akiwa anamaanisha kwamba ngoma ambayo ameshirikishwa na Mabantu, watu wamekuwa wakimpigia kelele kwamba ngoma yenyewe umeshirikishwa na Mabantu na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa mwenyewe anasema kwamba uwanjani sasa ndipo moto unapowaka. Yani ina maana kwamba katika swala zima la kuperform ndipo hapo anapoumiza. Na sasa hivi tume notice kitu kutoka kwa Harmonize ni kwamba kwa muda mrefu sana tulikuwa tunamuonaga Harmonize akipanda stejini anasimamaga peke yake, anafanya show peke yake, lakini sasa hivi bwana mambo yamekuwa tofauti kabisa. Ni kwamba Harmonize bwana akipanda stejini anapanda na madancers, na of course amekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize ameamua kuviimprove ni katika swala zima la performance and stage presence. Ni kwamba akipanda jukwaani Harmonize ana perform, yani anacheza to the maximum. So hicho ndo kitu ambacho tumekinotice. Hayo ni mabadiliko chanya tunasema, yani positive changes ambazo amezifanya Harmonize siku hizi bwana, ameamua kwamba awe ana perform na sio tu kwamba anasimama kwa ajili ya kuimba na vitu vingine kama hivyo. Hapana, sasa hivi ana perform mixer, kucheza, kujibwaga chini na vitu vingine kama hivyo. So yeye mwenyewe amesema hivyo, afu akawatagi hapo Twa Mabantu pamoja na Muba Mabantu, akasema kwamba you guys ready, ulitumwa na nani kutunga hit? Amealiza hivyo Harmonize kwamba ile ngoma ye mwenyewe Harmonize nadhani ni shabiki wa ile ngoma, ni ngoma ambazo ye mwenyewe pia katika ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni inaonyesha kwamba Harmonize alikuwa anaikubali sana ile ngoma ya Unapunguza Utamu ya wakina Mabantu, yani Mu pamoja na Twa. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So moja kwa moja bwana Harmonize bwana akaamua afanye remix, na of course kama nilivyokuelezea remix imekuwa na mafanikio makubwa na imepostiwa mpaka katika page nyingi tu za mitandaoni. Yani ukipita huko Instagram bwana utakutana na hizo habari. Watu wengi sana wamejitahidi sana kunotify watu kwamba ngoma ambayo ameshirikishwa Harmonize remix ya Unapunguza Utamu ya Mabantu inafanya vizuri huko YouTube na imegonga mpaka number 1 on trending. Kwa hiyo ni kwamba bwana mpaka sasa hivi hapa mtu mzima Harmonize bwana anakimbiza YouTube katika ngoma hiyo ya remix ya ambayo amefanya na Mabantu Unapunguza Utamu ikiwa number 1 on trending. Na ilikuwa ni idea nzuri nadhani kwa upande wangu, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako kuhusiana na hilo swala. Maana jana tulizungumzia hii ngoma kiundani, tukazungumzia mpaka video review na vitu vingine kama hivyo, lakini this time around hebu wewe pia weka maoni yako hapa katika comment section, na unahisi vipi idea ya Harmonize kufanya kazi na Mabantu kufanya remix ya ngoma ile ya Unapunguza Utamu. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys.